Roho inaniuma mpaka nimefika.
Kwa nini roho inakuuma?
Roho iko inaniuma, nataka nimuone Amber Rutty. Kwa nini analalamika?
Hebu tuupige mwingi hapa. Wewe unahisi kwa nini analalamika? Tuupige mwingi baba.
Bwana, madamu anabana riziki. Uje mimi mwenyewe nilikuwa na posti waganga.
Nakumbuka.
Hakuna sasa hivi kwa sababu mabanga waganga wanalipa 500,000, madamu kashusha hadi 150,000.
Madam Sepenga
150,000, waganga wote wamekimbia, akaunti zote za matangazo watu hawapati.
Hawaji tena kwenu.
Hawaji.
Au wakija kwenu hawashushi bei.
Ah, wanataka 50,000. Mtu mbona wakatalie tu.
Madam alisema mwezi, mbona amepitiliza?
Ah, wewe ile ile tamu wewe. Mganga. Blizi ile ile tamu. Ile keshi ya pa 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 pa. Alafu alivyokuwa na jeuri wanakutumia dia wiki ijayo.
Ah.
Yani la leo umemtumia mtu yale, akutumia la kesho, la kesho kuna mpaka wiki ijayo. Milioni 3 utaiacha. Mimi nakwambia kashauonja utamu ule hawatoki.
Lakini DC mi huwaga napata kidogo changamoto napoonaga matangazo ya aina ile. Naona kama mbona yanashawishi sana, yanakuwa yani kama yanataka kushawishi sana, yani kuforce.
Unajua
Haufikirii kama labda ni kuna upigaji kama vile ambavyo wanafikiria watu wengi?
mwanzo nilifikiria vile, lakini unajua ukishaona mtu anafanya kitu anatumia vitabu vya dini, huwa mimi nakuwa na imani sana. Kwa sababu vitabu vya dini inategemea na imani yako kwangu. Mimi kuja nikufanya dua inategemea imani yako kwangu. Unaamini hichi kitabu?
Sasa yale matangazo mtu ya ndege na nini, kwenye ndege.
Matangazo sasa ya ndege Wale wa ndege ndio wanajiongeza sana. Kwa sababu hata ukiwa na akili ya kawaida, unaona kabisa hii ndege imeeditiwa.
Ya kujiongeza. Sasa hapo kwenye kujiongeza ndo watu wanakuwa wanahisi hapa au kuna upigaji.
Na wapigaji sasa ndio kitu chochote wapigaji nao huwa wanapita.
Ah.
Wapigaji Ah, ndege mimi siwekagi.
Wewe mambo ya ndege uwekaji?
Mimi naeka tu kutana na ustazi fulani anaweza kuombea dua, kukutoa mkosi, sio yani ndo naeka.
Kumrudisha mpenzi aliye mbali.
Ah,
Kumrudisha ndugu aliye mbali.
mimi ile sijui kukupa ndege sijui Ah, hiyo hauwezi.
Kukupa nyota ya mapenzi. Mtoto kufaulu shule. Kupata kazi.
Ah, hiyo hamna.
Kupata mpenzi.
Hakuna hiyo, hakuna hiyo.
Tena nakwambia kupata mpenzi sio tu mpenzi, mpenzi mwenye hela anayefanya kazi labda serikalini.
Acha, kuna moja anashuka Kuna moja ipo hivi.
au mfanya biashara.
Tuambie ulifanikiwaje? Mimi nilifanikiwa na ustazi alinifanyia dua na sasa nimerudi kutoka Marekani, nimekuja kumletea zawadi. Alafu naonyesha huyo anaitwa zawadi hiyo X5 huyo au anaitwa labda Land Discover. Ukimwangalia
Washawahi kuweka Discover kwani?
Wanaziweka wii. Wanaweka matangazo fulani unaogopa, unajua hii bwana ndio gari alileta. Unakimbia ukimwona. Wewe tuko kwa watu unajua hapa.
Kujiongeza sana. Bwana tulikuwa tunaupiga mwingi hapa. Hebu sasa ngoja tuje tuwaeleze kinachofuata baada ya kuupiga mwingi ndani ya Wazee wa Mbanga ya Clouds TV.
Hujaniambia Ngoja, hujaniambia una sendo mpya?
Sendo mpya? Hii, hii si siku.
Ah.
Hii si ya kawaida.
Ngoja kwanza
Ile miguu kama watu wa zamani. Sitaki.
Mafuta kumbe upakage?
Watanicheka.
Wewe upakage mafuta?
Ah, mimi miguu langu sinaona nalo pana.
Ah, mafuta lakini unapaka.
Pana, sijapaka.
Bwana una sendo kali mpumbavu.
Mguu pana. Ah, hata wewe. Viatu vikali alafu vipi hivi?
Simple. Ila mafuta sijapaka.
Hivi vya saba saba hivi.
Bwana mimi mafuta ujue sipakagi Sudi, kwa nini?
Si ndo wanasema kama guu la nani la watu wa zamani hilo.
Alafu sisi watu wa Kigoma.
Hebu vua. Vua.
Mimi sipakagi kwenye mafuta.
Ah, wewe huku kupauka pauka.
Sipakagi mafuta ndio nilivyo.
Sasa wanataka wewe uwe bisho.
Ah, mimi sio bisho wewe.
Ili guu la kutoka. Guu la kutoka ile.
Ukisikia guu la kutoka ndio hii. Mimi sipakagi mafuta gula. Bwana hapo kwa nani kwanza suru
Kwanza tulia bwana.
Kwa nani huku tunakwenda?
Guu la kutoka nani? Mtume kauombea.
Gula kutoka.
Ndio hili hapa.
Hapa kwa nani?
Hapa kwa Pastor Mashimo. Mzee wa Kung Fu, hapa kwa Pastor Mashimo.
Yule Mchungaji.
Mchungaji, lakini tuna appointment na ndugu yetu.
Nani?
Ndugu ndugu.
Bwana, ndugu anapiga neno.
Pastor Mashimo. Mchungaji Mashimo. Mambo mazuri. Niambie mzee. Side kama side.
Mimi niko napiga neno sasa.
Ah!
Niko napiga neno. Niko napiga neno.
Mambo vipi kaka?
Safi jamani, safi kabisa.
Shwari kabisa. Kwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Umetoka kwenye mazoezi ni?
Ah, ni kweli mazoezi.
Ah.
Sasa nakuwa na kidogo.
Unapiga na neno.
Na neno kidogo.
Mazoezi vipi tena?
Nimetoka kwenye mazoezi.
Alafu naona na
Ah, ndio nimetoka mna somo mrefu mazoezini. Kwa hiyo nikifika lazima kwanza kidogo upumzike kidogo. Upate nini kidogo? Tulie kisha ndio Wengine afuate.
Uliacha nini hapo kati kufanya mazoezi? Maana naona kitambi kimekuja.
Unajua mimi nikiwa kwenye Nikiwa kwenye shida, nikiwa kwenye mapito, nanenepa hivi.
Au sadaka hizi. Sasa wao, afu wewe Sudi, wewe unajua Sudi una tabia mbaya.
Unajua shida gani?
Wewe unaambia kuambiaje? Wewe sadaka hizi. Sadaka kitu gani? Sasa sadaka za nini? Au ana maneno unajua huyu wewe?
Huduma za nani za mchungaji Mashimo.
Huyu hapa huyu.
Mimi si sadaka.
Huduma zake huaga ni za free.
Mimi si sadaka.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa sababu kwanza Watanzania wengi sio watu wa sadaka.
Kabisa, kabisa wavivu.
Watu wajua sadaka, watu wangetajirika vipi huko?
Sasa Tofauti, unajua siku zote kuhubiri injili ya kweli hupati support.
Kusanya sadaka.
Unapata vizuri? Hupati nini?
Support.
Injili ya kweli.
Bwana.
Nani?
Karudisha nyuma kidogo.
Usikirudishe nyuma, usikirudishe nyuma.
Siwezi kujikamua.
Amna umekibana.
Sijabana mimi.
Kiachie.
Sijabana.
Kiachie, wewe kiachie tu. Shati wala usifanyie fujo. Kiachie tu shati. Kiachie tu shati kae vizuri hivi.
Bwana.
Umeona hicho mambo hayo. Upo vizuri. Ndugu yangu uko vizuri. Upo vizuri. Dalili mimi najua Watanzania dalili yetu za kuwa vizuri hizi.
Mbili.
Mwili kuna wili, kitambi. Angalia uso wake ulivyong'aa.
Kweli, amesha.
Yaani umetakata vizuri.
Lakini Mwijaku unaenda mbali sana. Kwanza mimi nikupongeze sana.
Kwa nini?
Kwa kazi nzuri. Kwa wakili, kwa wakili wa Harmonize.
Kazi gani? Kwa nini?
Alafu naye amekuwa nabii sasa.
Anatabiri.
Tabiri.
Nimeingilia kazi zenu.
Lakini hujaingilia. Unajua wakati anaanza upande wa kina Diamond kule kipindi kile kama unakumbuka. Walijiunga watu wengi sana kumshambulia bwana mdogo. Lakini hawakumjibu chochote, alikaa kimya. Akipambana nani? Na huyu na H Baba tu peke yake. Wao wakawa wengi. Sasa unajua Mungu humuinua mnyonge. Unaweza ukawa unapiga mishale, baadaye akaenda watu wengine. Na wewe uko na mapenzi na Harmonize. Lakini neema ya Mungu hiyo tu kama imtafute mtu mwingine wa kumsemea. Ulivyoingia wewe ukawa H Baba ukawa wewe na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Sasa mmekuja watu mna nguvu kubwa kuliko wale watu wengine.
Wamezidi unavyoona.
Yaani wamewazidi.
Unatabiri nini huko mbele?
Ni kwamba nachomshukuru Mungu kwamba Harmonize ni mtu mwenye shukrani. Hahesabu yale mabaya ambayo kasha kutendewa kwa njia moja au nyingine. Hahesabu kabisa. Kama mnakumbuka. Picha nyuma Harmonize alisimama akasema kwamba akamshukuru Diamond kwa kumtoa. Kama mnakumbuka. Ni watu wachache kukumbuka nini? Fadhila. Na kama mtu alifanyia mabaya na bosi wao njia moja au nyingine, kurudi kumshukuru tena kwa vyombo vya habari ni ngumu sana. Lakini Bwana alinyenyekea sana. Hivyo nyenyekea chini zaidi na Mungu sasa ndio maana kaminua watu wengine kama kina Mwijaku wakainuka. Ndio maana hata fujo za juzi mimi sikupenda ile juzi. Sababu yule bwana alikwenda kwa ajili ya Tanzania.
Mimi sasa kwa ajili ya Afrika, ngoja. Wimbo wa taifa, wimbo wa taifa beti ya kwanza ni Tanzania, beti ya pili Sasa kwa nini tusisupport Afrika?
ni Afrika. Lakini
basi pambaneni mutoe ile beti ya pili kama mtaki. Wewe unajua tungine utakunilaumu. Kwani wimbo tunasimama hivi tunaganda. Tunaimba beti za kwanza Tanzania.
Tanzania.
Alafu beti za pili Mimi nimesimama kwa ajili ya Afrika.
bariki Afrika.
Afrika.
Nimezingatia
ngoja Afrika hatushindana na wazungu. Mbona Afrika kuna watu walitolewa Afrika. Ambao ni Diamond na bwana nani yule msemo yule?
Burna Boy.
Burna Boy. Kusema ukweli kwanza kwa ujasiri wako kusema na Burna Boy ulifanya vizuri, lakini kusema ukweli ulikosea kuto kusimama na msanii wako wa Tanzania.
Labda aliona tayari, alishaona kwamba tuzo haitakuja.
Labda kama ni hapo sawa.
Kwa sababu mimi niliona kwa sababu ili kutengeneza mazingira mazuri ilikuwa lazima tumshike Burna Boy. Sasa mwakani tukipapatika patika tutakuwa vizuri.
Tupeleke Mtanzania.
Tupeleke Mtanzania mwakani.
Nasibu kama Nasibu au King Kiba mfalme au
huko kuna
Tembo au
Nandi
huko kuna mawili.
Au Tembo.
Nandi uko vizuri, Harmonize uko vizuri. Lazima mlielewe. Sasa Chamsi Mario msimjui.
Mario pia yuko vizuri. Jay Melody yuko vizuri.
Alikiba namfahamu, Jay Mosi wewe unamfahamu simjui. Simjui. Sasa usinilazimishe nijue sasa.
Mario mjue?
Simjui. Mimi
Mario, Mama Amina.
Au na beef naye?
Mario ninajua kama jina la mtaani kwamba wanaume ambao wanalelewa. Oh, ndio maana
Unajua ile Mama Amina.
Simjui.
Jay Melody.
Simjui. Namjua Nandi.
Yakotana masana mama zamani kateka.
Simjui, simjui.
Huyu sio mfuatiliaji, lakini sio mfuatiliaji.
Simjui.
Anafuatilia sana gospel.
Hata kama ni gospel wanangu, lakini namfahamu.
Mwaipaja. Kafale Maharagande.
Simjui.
Anafuatilia sana gospel mchungaji Mashimo. Neno gani hapo ulikuwa unalipiga unaweza ukatupa hapa kama
Kaa chini, kaa chini.
Neno ambalo hapa nilikuwa na
Kaa chini. Tupo na wageni wetu. Wageni wetu
wenyeji.
Neno ambalo nilikuwa nafundisha leo ni kitabu cha Kutoka 23. Kutoka 23 huo mstari wa kwanza inasema, usivumishe habari za uongo, usishirikiane na waovu, kwa kuwa shahidi wa uongo usiwafuate walio wengi kutenda uovu, wala usitoe ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mikutano ili kupotoa hukumu, wala usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake. Umeelewa? Wala usimpendelee ni mtu mnyonge. Kama ni haki, sema kwenye haki. Huyu ni maskini bwana, sema kwa nini? Kwenye haki. Mimi nikushukuru
Kusimama kwenye haki kwa wote.
kwenye haki kwa wote. Si maskini, sio mjane, si yatima, wala si mtu gani. Ni kwenye nini?
Sasa kwenye haki kwa wanahabari kama sisi tunasimamaje kwenye haki?
Wanahabari kama nyinyi mnapaswa pia, kwa mfano hapa jambo nikizungumza hapa msibadilishe. Hiyo ndio haki.
Ah, ndio hivyo hivyo.
Ndio vile vile.
Vipi vidonge gani vile?
Viko wapi?
Vile. Hivi.
DC bana.
Chukua tu zote ni hivyo kwa chini.
Kifua sana.
Kifua syrup.
Lete na hapo chini. Hiyo kubwa, ile kubwa ile. Lete hilo.
Mashimo Hero of Hebo. Hebu ilete hiyo tuidiscuss hapa. Ni nini? Dawa nini? Dawa ya COVID au?
Hii dawa ya corona.
Kuna nini tena?
Nimefurahi.
Naomba uje kasau kwanza huko.
Naangalia.
Njoo.
Huko hiyo pilipili.
Hii nini? Eh?
Pilipili hiyo.
Wewe unakula vipi?
Natengeneza pia.
Imeandikwa Mashimo nani?
Hiyo sio Mashimo.
Hii pilipili.
Inaitwa John.
Kwa hizi hapa hizi. Huu nini?
Hiyo ni hiyo no.
Mashimo.
Mkojo.
Mchungaji.
Hayo ni maji na more energy.
Sio mkojo.
Sio?
Sio mkojo huu.
Na hizo betri za nini hizo sunda si?
Hizo na speaker ndio hubiria mtaani. Kwa hiyo natumia speaker kuhubiria mtaani injili.
Ndio.
Kwa hiyo hizi betri zikishisha naziweka hapo. Bana nazitumia kama nini?
Za kuchaji hizi.
Za kuchaji.
Bwana, napenda kumbe Bongo Flava, mchungaji. Anapenda Bongo Flava.
Lakini hiyo hizo zamani. Sio Bongo Flava hiyo.
Ile ya zamani sana.
Eh.
Hiyo ni bomba ni 2013.
Bomba.
Wasanii tofauti tofauti. Naona nani hapo? Wapo nani wale? Rude Boy yuko hapo?
Naomba na Jide.
Rude Boy yuko hapo na ndugu yake.
Huyu hapa. Sasa Mashimo na mbona nani tissue za uzitoi?
Hebu njoo kwanza.
Dawa ya COVID.
Hii ni dawa ya corona. Mela tuli?
Asante.
Tabiri huo sasa.
Sasa hapa tumewakuta vijana wako hapa.
Ndio. Ndio.
Amber Rutty na mumewe. Unakaa nao kwanza?
Wao hawakai hapa. Mara nyingi wanakuja kunitembelea. Yaani ni watu, yaani sasa hivi tu mimi niombe.
Hapa namwangalia Amber Rutty kumbe mweupe kweli.
Huyo hajichubui huyo.
Haujichubui?
Hajichubui huyo. Hana kaulaiti huyo. Hana kaulaiti huyo.
Wala sio Mbagala rangi tatu.
Wala sio.
Hautumii mkono mmoja. Mjamzito sasa hivi?
Ni mjamzito kweli.
Hebu tupige naye story. Ndio maana ameshindwa kukaa vizuri.
Asikatalie mimba nayo na nilimwambia tangu sherehe.
Au akae juu hapa asiumie. Eh?
Hapa hapa safi tu.
Bwana tumbo uliumizi?
Hapa hapa sasa mwenzio yani akikaa hivi ndo anakuwa yuko sawa.
Hapo ndo najisikia vizuri.
Kuliko kaa juu. Bwana kumbe Amber Rutty kumbe mkono haupigi.
DC usikae hapo, usikae upande huo ujue. Ujue huko umeelekea asije mtoto akafanana na wewe ujue. Alafu kaleta utratra kwenye hii familia. Sije nakuona.
Hebu nami kumbe haupigi mkono mmoja.
Kaa kwa hivi DC nakuomba. Au kae kwa kule. Ujue hapo mguu
Side njoka hapo. Side njoka hapo. Ngoja sasa.
Mimi nimekaa safi tu.
Side hajakaa hapo.
Wewe ukae kule.
Mimi
Ah, mume akae huku.
DC
Mume akae huku.
Ujue huko umekaa ndo umeelekezewa hivi.
juu basi twende.
Haya, mwinue mama, mwinue mama, mwinue ndio mahaba yenyewe sasa.
Bora umepata kije, umzalie tu.
Umebana sana tumbo, utamuumiza mtoto.
Kaa katikati.
Nimejisikia hivi kuvaa. Yaani hapa mimi najisikia niko bora.
Side yenyewe kaeni katikati. Hatimaye.
Makiji.
Mama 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 huyo, mama mama huyo, mama mama huyo, mama mama mtarajiwa, mama mama huyo.
Mimi hapa najisikia vizuri.
Neema za Mungu.
Side huwa atakuja, anakuja kuwa mtoto wenu wa kwanza eh?
Sure, sure.
Sawa sawa. Nielezee furaha yako baada ya kusikia bidada amepata kibendi.
Mimi binafsi nimepata furaha kubwa sana kwa sababu hata hivyo tuko kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo na tulikuwa tujabahatika kupata mtoto kwa pamoja. Kwa hivyo imekuwa jambo la heri, Mwenyezi Mungu kasikia kilio chetu. Sasa hivi tuna ndo kama hivyo ana mimba, tunamsubiri mtoto wetu kwa hamu sana.
Mtoto kwa mfano akizaliwa amefanana na DC.
Antajua ni majaliwa tu ya Mungu. Unajua kufanana na mtu.
Kitanda hakizai haramu.
Unasema?
Kitanda hakizai haramu. Umefundika mdogo wangu. Na huyu ndo mwanaume wa kweli.
Sije kaanza kuhisi oh Mwijaku.
Usidanganyike. Kitanda hakizai haramu hata siku moja.
Na wewe Mwijaku, kwa nini watoto wengi wakizaliwa wanafanana wewe?
Mimi ukinichukia tu. Yaani mimi kwa sababu mimi ukinichukia tu lazima nije kwenye familia yako.
Sasa unafanyaje? Unaendaje?
Unajua siwezi kuweka wazi hiyo mambo yangu hiyo. Yaani mimi ukinichukia tunakuangalia huyu ananichukia.
Unasema kwamba mtu akikuchukia lazima atazaa mtoto wake.
Yaani lazima niingie kwenye familia yako.
Ilikuwaje? Kwa hiyo unamaanisha kwamba Diamond na Tanasha walikuwa wanakuchukia mpaka watu kuanza kuhisi mtoto wao anafanana wewe?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Wanakuchukia.
Wewe unaona sio wananichukia wananipenda?
Mimi nahisi amani tu wanakupenda.
Basi kama amani wananipenda sawa. Watu wanaposema unapiga mkono mmoja unawaambiaje? Kwa sababu leo nimekuona tofauti kabisa.
Mimi naambia jamani, si mbona ni no makeup no nini. Si mbona niko natural.
Kabisa.
Msipende kuni disappoint.
Samahani, lakini kipindi ambacho ulikuwa uko gerezani ilikuwa inakuwaje huko? Makopo yako hauna?
Kwani anapiga makopo huyo?
Mimi hata sipigi makopo.
Si makopo tu ya kawaida yale. Kule mlikuwa mnaruhusiwa kuingia na makopo?
Apige makopo.
Hamna hicho kitu kwa sababu mimi situmii hivyo.
Hamruhusi.
Huyu hatumii mafuta.
Uruhusi kujipaka chochote?
Mafuta mgando na au ya nazi.
Huyo mafuta mgando eh. Kopo lako unaagiza linakuja. Nani ulikuwa unamwagiza kopo?
Ndugu zangu akija kama hivi babangu Mashimo akija niletee mafuta ya nazi, ananiletea.
Anajua kiduka cha usiku wapi inapatikana na nini.
Niletee mafuta ya nazi. Hicho kiduka cha usiku sicho hicho.
Kiduka cha usiku DC kipo Kariakoo hicho.
Hatari.
Kwa kijiko unapimiwa, yani kijiko 1000 30,000, kijiko kimoja 30,000.
Na ukitoka hapo ngani ngani.
Hapo unachovya tu kwa mbali cha. Ukifanya hivi.
Sasa hivi muziki basi au vipi?
Cha.
Maana umeamua kwa mama nyumbani.
Hamna, mziki hausababishi kutokuwa na mtoto, sijui ndio utasema ukiwa na mtoto.
Yaani sasa tunaona umeact kama wife material. Unaona muziki umemwacha.
Hamna, siwezi nikaacha mziki kwa sababu hiyo ni kazi yangu.
Sasa unataka kusema ile singeli walioitoa ile ndo ya mwisho DC kweli?
Nahisi sasa hivi nahisi.
Ndio hapo. Hapana, sio mwisho. Yaani ndio kwanza tunaongeza kasi ya kazi. Kwa sababu hata mtoto mwenyewe anahitaji kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo tusipotafuta hela tutaishi vipi?
Sema mimi nilishangaa ile ngoma ile iko kwenye page ya nani ya Amber Rutty badala kwa kwenye, yani unajua si mahaba alimzidia Side.
Si mahaba.
Davi.
Unajua katika kazi lazima muwe mnashauriana vitu vingi. Kwa hivyo mimi niliona ni sahihi kuweka kwenye peji yake kwa sababu actually yeye ana watu wengi zaidi kuliko mimi. Kwa hivyo lengo letu sisi ujumbe uwafikie watu wengi.
Mnatengeneza mkwanja?
Yeah, sure.
YouTube huko fresh.
Yeah, YouTube tunalipa.
Mambo bulbul.
Bora tunamshukuru Mungu tunalipwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kama mnalipa kwa nini unalalamika kuhusu Wema Sepetu? Kwa mshasema huko mnalipa wewe mkulima.
Unaanza Mwijaku.
Eti unaanza kulalamika kuhusu Wema Sepetu.
Mwijaku unaanza, unamkosha yule.
Waganga wamekimbia, upate waganga.
Yaani niweke wazi kwamba yani sio namchukia dadangu Wema, hapana, mimi simchukii.
Unampenda.
Nampenda sana na namrespect. Ila si unajua kuna yani tangu aanze yeye kusema jamani waganga njoeni huku. Waganga wote wamehamia kwake. Mimi nimeona kama dadangu basi punguza punguza kidogo. Si unajua tena mimi mama kijacho ndiye nahitaji sabuni sabuni muda mwingine. Mume wangu anakosa afu waganga wote wamewachukua kwa sababu waganga walikuwa wanaja kwetu. Apunguze alegeze, yani sio kwamba asifanye hivyo. Hapana, riziki tunagawana bwana.
Waganga kwa wanakulipa vizuri?
Wanalipa vizuri.
Kwa mfano kiasi gani kwa wiki?
Nisingeweza kusema lakini hela ipo.
Wako vizuri, hela ipo ya.
Watu wanaweka wazi. Mbona DC aliweka wazi?
Hii nani siri?
500,000 wale.
Kwa sababu naweza nikasema nikataja hapa ananipa kiasi fulani, mwingine alipi hivyo.
Nitakuwa nimeharibu biashara.
Sasa wewe taja anayelipa hivyo.
Usimtaje analipa hivyo, usitaje jina, lakini analipa vizuri, uongo?
Ya, wanalipa vizuri sana.
Unahisi kwa hiyo unahisi
Waganga wanalipa vizuri kuliko biashara nyingine?
Simaanishi hivyo, lakini waganga wanalipa kwa sababu kwa wiki mtu ukipata matangazo yako mangapi hivi wewe unaishi.
Kama yote.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi kweli madamu anaweza akaacha kwa hela alivyoianza hiyo? Hata
Sitaki aache. Unajua uweze kumwambia apunguze kwa sababu na yeye mwenyewe anatafuta riziki.
Ila apunguze.
So maisha sasa yamekaba jamani. Kwa hiyo siwezi kumwambia aache.
Kwa mwenyewe pia atafuta riziki.
Yeye afanye lakini apunguze.
Au apandishe bei.
Siwezi nikamwambia pandishe bei hii biashara yake. Ila tu alegeza tuachie na sisi waganga wengine kama wakatae kataa hivi ili waje kwetu.
Kidogo. Unahisi Wema kafulia sana?
Simaanishi amefulia, si unajua tena.
Mimi nimekuuliza tu.
Hajafulia.
Na DC, kwa nini unatumia neno kali hivyo la kufulia?
Yaani lina ukakasi.
Apia. Mimi nimeuliza hivyo, unahisi Wema kafulia sana mpaka anatangaza waganga?
Hapana, hajafulia.
Hela tamu.
Hela inanoga bwana.
Ndio maana kaendelea. Maana alisema mwezi mmoja, sasa hivi inazidi kwenda.
Mwache atafute hela kwa sababu samshaona inamlipa, kwa sababu akaunti yako, bando lako unalipia, afu mtu tena anakuja kwenye matangazo, kwa nini usijipatie pesa? Akaunti zinalipa jamani.
Ndio maana unapambana.
Wakikuhaki.
Hapo tena kichake na pandani. Nakumbuka kuna siku moja akaunti yangu ya kwanza nilikuwa na followers wengi sana walivyo ni haki. Nilijikojolea siku ile sitasahau.
Acha masiara.
Laiti kama ndio ningekuwa na mimba hivi. Na hisi sijui ingekuwaje.
Mtoto ungeweza kujifungua njiti.
Napagawa. Acha tu.
Astaghfirullah.
Yaani sitamani kabisa, Mungu naomba ninusuru kabisa kwa hiyo. Anilindie hiyo akaunti.
Wasihaki account. Kwa sababu account ndio kila kitu sasa hivi.
Yeah. Kila kitu biashara yetu ile tunatangaza mambo kama hivi, kazi zetu nini, mtu anaona. Sasa mambo akiwa meusi meusi tena akaunti yako mtu akiyake amekuharibia maisha yako.
Sawa.
Sasa mimi na swali lingine. Tukiacha mziki, tukiacha kila kitu mganga.
Mmeingia jela chubwi, mmechomoka yani kabla, au sio mzee baba?
Sure, Mungu kafanya wepesi sana.
Mlikuwa kule ratiba yako ukiwa gerezani ilibadilika sana?
Sana, sana. Jela sio sehemu nzuri.
Ulikuwa unachukua muda gani kuzungumza na Mwenyezi Mungu? Katika 100%.
Kiukweli nilikuwa na swali sala ya kuanzia saa 10, saa 12 na saa 2. Lakini hizi nyingine nakuwa nipo kazini tena natumikia, lakini nikirudi tu, nilikuwa nikirudi tu selo huwa nasali. Nilikuwa nasali sana, sure.
Unazilipa, unazungumza na Mungu, Mwenyezi Mungu fanya maajabu nitoke huku.
Sana. Sana.
Pole sana.
Shukrani.
Sasa mimi niko na swali lingine, swali langu la kawaida tu. Sasa hivi umemtia mjauzito mtoto wa watu. Kwa nini usimuoe?
Kisha muoe, azidishia, muoe mara ya pili.
Umeoa ndoa kabisa?
Situshaona.
Ya ndoa kabisa. Kwao wanakufahamu wewe, na wewe kwao wanakufahamu.
Sema hujampeleka kule mkoani.
Baba anamjua, alikuja.
Ungempeleka mkoani muende kule kuna nini kuaga.
Nyumbani kaenda?
Alienda bwana. Alienda, tulienda mara moja kweli. Haki ya Mungu muulize mwenyewe.
Lakini mlienda kipindi mkiwa tu ile wachumba.
Tumeenda baada tulishaoana ndio tukaenda, kwa sababu mimi babangu ni mtu wa dini, huwezi kumpeleka mwanaume kama hajakuwa sasa umepeleka wala. Hayo siwe.
Ratiba yako ukiwa gerezani ilikuwa inakuwa vipi?
Ya, mimi kama mimi yani natumia muda mwingi kumwomba Mungu, lakini mchana sana ndo kama hivyo unakuwa upo kwenye mishemishe za kazi nini.
Kazi gani ulikuwa unafanya?
Ya, nisingeweza kuhadisia, si unajua tena masuala ya gerezani hayaruhusiwi kuongelea.
Hamna bana. Kazi za gerezani si eti
Kwa kawaida wanakuwa wanakupa masharti yao kwamba unachokikuta ndani ukiache ndani. Lakini mimi nafikiri kazi za gerezani mara nyingi huwa zinajulikana. Kulima, sijui labda kukata magogo.
Wewe bwana, hebu acha masiara bwana.
Kweli mimi najua dini jamani, namshukuru.
Mimi nataka tu niwashauri hawa. Kugombea matangazo ya waganga ni laana. Mmenipata vizuri? Kwa sababu huyu baba yake ni mtu wa dini na ni mwalimu mzuri sana msikiti baba yake. Na huyu pia naye familia yote ni wa maustadhi. Mmepata vizuri? Kwa nini wasiweke matangazo hata ya dini basi? Kwa sababu Mungu kawatetea sana. Lakini leo mnagombania nini? Matangazo ya waganga. Wema Sepetu mimi nampenda sana na namheshimu sana.
Najua. Najua.
Umeelewa vizuri?
Nani yako naijua.
Lakini ni yangu ipi tena? Lakini habari ya matangazo ya waganga, kwanza ni mambo Wema. Mungu amemtoa mbali.
Melavuli na ameanza maisha yake mbali, changamoto nyingi, Mungu ndiye anayemsimamia.
Ndio.
Kwa mimi namshauri matangazo ya waganga wayatoe. Yaani leo ni sawa leo na watu wa Yanga walikuwa wamekata tamaa wote, tukaomba kwa ajili yao, Mungu akawasaidia, wamefunga juzi. Lakini leo heshima zote unampa nani? Mzee Mpili.
Wala kusahau wewe.
Melavuli mzee nani?
Mzee Mpili.
Mzee Mpili. Na nawaambia kwamba Mungu hawajamkumbuka kabisa. Walichoka Yanga, wakamsahau Mungu Yanga, wakalegea wote Yanga. Maana tukasimama kuombea Yanga. Mimi nimekesha hapa Melavuli na nikatamia mambo ya Yanga, hata mechi zote nimezitabiri ya Yanga, lakini leo heshima zote kwa nani?
Kwa mzee Mpili na begi lake
Kwa Mzee Mpili. Na begi lake. Hamkumbuki Mungu. Na tarehe 25 wanacheza wapi?
Kigoma.
Wasipotubu. Umeelewa? Zile nazi zitawapiga wenyewe. Serious. Serious.
Waambie.
Serious.
Una tatizo na Mzee Mpili?
Mzee Mpili mimi sina nazo naye.
Ah, unaogopa eh?
Lakini nani? Nimeogopa wa nini? Siogopi mtu.
Wao wanaogopa.
Mimi sikiliza brother, mimi ni zaidi ya waganga. Achukue majini, achukue nazi, achukue mapaka yote popote pale. Si babaishwi na uchawi mimi. Mimi ni nabii. Tata mimi nimeona ile bango nika comment pale, no comment. Kwa sababu gani? Inanichukiza.
Na wewe najua Wema unampenda. Wema unampenda sana.
Hapo sema hapo umenigusa sana.
Hapa umeingia, yaani umeingia hapa na kupongeza.
Kabisa.
Hapo umegusa sana.
Yaani katika watu wanaoweweseka.
Wema anakupenda kweli.
Wanaompenda Wema.
Mimi
Na huyu anampenda Wema kwa nia njema. Mind you, kuna
anataka muone.
Kisha simama visimamo vingi usiku akimwombea.
nisikize Sudi. Kuna watu wanampenda Wema kwa sababu ya umaarufu wao.
Ndio.
Kuna watu wanampenda Wema kwa sababu tu Wema tena leo amekuwa pale ana followers wengi. Lakini mchungaji Mashimo anampenda Wema from within. Kutoka kwenye moyo wake, anampenda Wema.
Katika ups and downs zote.
Sijawahi kukutana naye huyu mchungaji Mashimo upendo wake ukapungua kwa Wema. Uongo kweli? Uongo kweli? Sema kwa na TV unakwambia.
Sema ukweli, wewe ni mchungaji.
Uongo kweli? Usiongee uongo. Naambia uongo kweli. Unampenda Wema awe mke wako siku moja, unampenda Wema siku mje kuishi pamoja, mpate watoto, unampenda Wema katika hayo uliyosema? Jibu yes or no.
Sasa swali gani rafiki yangu hili?
No. No.
Wema nasikia kwako
Wewe mchungaji baba.
Cha msingi.
umpenda. Jibu kwa swali langu hujajibu.
Yes or no?
Mjaku DC.
Unampenda Wema, ngoja kwanza, unampenda Wema awe mama wa watoto wako siku moja muweze kuishi pamoja na mlee watoto, upo tayari kumpenda Wema kwa moyo wako wote?
Jibu baba.
Yes.
Oh no.
No. Yes.
Sema kweli na Mungu anakuangalia.
No.
Sema na moyo wako.
Yes.
Na wewe ni mtu wa Mungu.
No.
Sema na moyo wako, usiongee
Afu Mungu
Yes.
uongo.
hapendi kudanganya.
Mwache.
Oh no.
Sema na moyo wako.
Yes. Yes, mchungaji Mashimo.
Sema na moyo wako, Mungu anakuona.
Yes, mchungaji Mashimo. Yes.
Na Wema yuko anatazama sasa hivi.
Yes, mchungaji Mashimo.
Sema.
Yes. Yes.
Kuweka tu mdomo wazi ni ishara.
Yes. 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 Yes.
Yes, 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 yes. Kupitia interview umeonyesha jinsi gani uko real. Na mimi nakupa mwezi hauishi. Wema atakutafuta. Wema sio mtoto. Wema sio useme eti mtoto asielewe, asione mtu mwenye moyo safi, asione mtu mwenye nia njema naye. Wema sio mtoto. Nakupa habari yako.
Yes.
Tegemea kumuona Wema muda wote, nategemea simu yako. Unazima simu usiku?
Yes.
Una utamaduni wa kuzima simu usiku unakuuliza? Kahemewa.
No.
Kahemewa. Kahemewa.
Mwijaku.
Ndio.
Mimi na mchumba.
Hapana. Mchumba huyo unamchezea. Moyo wako upo kwa Wema, usidanganye. Wewe ni mchungaji.
Yes.
Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, namba 2, namba.
Umbea. Umbea.